Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Jambo la kwanza, na wasalimu wenzangu, Wakenya wenzangu ambao wananisikiza mahali popote ulipo. Jambo ambalo ningelipenda nizungumzie ni kwamba hii taifa letu nimeona kwamba kuna mambo mengi tena sana ambayo inatutatiza na ni jambo la kushangaza tena sana. Tumeona maafa ya mapriest katika kanisa la Katoliki, wale watu ambao wanatuombea. Juzi kuna priest ambaye alipoteza maishani mwake kule Kirinyaga, Nyandarua. Priest wa Katoliki ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye hata hajaoa, hana bibi. Lakini unastuka kwamba hao mapriest wameingizwa katika siasa. Kila Jumapili unakuta kwamba badala ya wao kuendelea na kutumikia Mwenyezi Mungu, wao siku hizi hii mambo ya pesa imeleta tatizo kwa viongozi wetu katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza tena sana kwa kusikia kwamba priest amepoteza maishani mwake. Hiyo ilikuwa ni last week. Leo kuna mwingine pia ambaye amepoteza maishani mwake na ni mtumishi tu, mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ana kanisa na ni kanisa la Katoliki. Mimi nataka niseme hivi, watu ambao wanatuombea, mapriest ambao tunao, tunaomba sana priest, kama wewe kama unaona kwamba ni vizuri uwe na mwanamke, hamna haja ya kujitenga wala kujifanya kwamba wewe ni priest wa kanisa la Katoliki na hauna mwanamke. Kuna vitu vingine ambavyo inasemekana kwamba mwafanya hapa na pale, haijulikani ni akina nani ambao wanafanya. Mimi nataka niwaambie hivi, Mungu sio wa kuchezewa. Mungu sio wa kudanganywa. Mahali popote ulipo, ujue kwamba yale ambayo unayofanya Mungu yajua. Yale unayofanya Mungu anaona. Kwa hivyo usiwe mtu ambaye anajifanya kwamba unatumikia Mwenyezi Mungu aliye juu, ilhali yale unayofanya ni mabaya. Unatendea wewe sasa, wewe niambie, yule ambaye anatumikia Mwenyezi Mungu, ambaye anatubiria wakati tuko na shida, unakimbia kanisani uombewe na mtumishi akuwezeshe, Mwenyezi Mungu akufungulie njia. Unakuta kwamba sasa huyu mtumishi ambaye anafaa kuombea ndio unakuta kwamba yeye ameshirikiana na wanasiasa. Yule aliyepoteza maishani mwake kule Nyandarua ni kwa sababu alikuwa na Mheshimiwa Gachagua. Amekuwa na Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Gachagua ni mwanasiasa ambaye hataki kujua. Yeye lengo lake ni kwamba umalizwe, yani hataki kujua. Yeye ni mwanasiasa ambaye ile kitu anayo target, jambo anayolenga, kama ni vile anavyosema kwamba Rutomustgo. Yeye wajua sasa lengo lake kuu ni kwamba Rutomustgo. Hana ajenda nyingine. Unaona? Kwa hivyo tunafaa tujue huyu priest ambaye amepoteza maishani mwake kule Kirinyaga, Bwana Rigathi Gachagua anafaa achunguzwe. Atuelezee ni nini ambaye imeua huyu bwana, kwa sababu alionekana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakati ule mwingine. Baada ya wiki moja hivi bwana akaja akapoteza maishani mwake. Ni jambo la kushangaza tena sana. Ni aibu. Ni aibu katika taifa letu la Kenya. Yaani watumishi wengi ni kama wameacha kutumikia Mwenyezi Mungu. Sasa wanarudi mambo zingine tofauti mpaka ambao hata unakuta kwamba mambo gani haya? Unaona? Sisi hatutakubali. Tunataka kila mmoja afuate nafasi yake. Kama wewe ni pastor, tumikie Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mwanasiasa, endelea na siasa yako. Lakini hatutakubali kwamba watumishi ambao wanatumikia Bwana wanatumika kwa upande ya siasa. Hiyo ni jambo la kushangaza tena sana, na mnatuelekeza pabaya. Hata Mwenyezi Mungu tayari amechoka na Kenya. Hakuna nchi ambayo Mwenyezi Mungu amechoka nayo kama nchi ya Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu wale viongozi ambao tunao wamesahau Mwenyezi Mungu aliye juu. Wamejiingiza katika mashetani. Wanasiasa wengi wamekataa mambo ya Mwenyezi Mungu. Wamekataa kutumikia Mungu. Juzi umeona hapa kanisa la Freemason imefungwa hapa hivi.
Eti wanadaiwa 19 million. Na hao ndio wale watu ambao vijana wengi na wanasiasa wengi wamejiingiza katika Freemason ili wawe na nguvu ya kishetani. Sisi hatutakubali wale watumishi ambao wametengwa na Mwenyezi Mungu aliye juu watumikie Mwenyezi Mungu kujiingiza kwenye siasa. Bwana Rigathi Gachagua, unafaa ujitokeze na mwanzo unafaa uchunguzwe na DCI. Kifo cha father wa nini, wa sijui ni kanisa gani, ni kanisa la Katoliki kule Nyandarua, ambaye alipoteza maishani mwake. Unafaa uchunguzwe na tujue ni nini kilichotokea wakati huo mpaka bwana akapoteza maishani mwake. Sisi hatutakubali nchi iende hivyo. Na pia ukishajua kwamba wewe ni priest, umejua kwamba wewe ni father wa Katoliki, tunakuomba kwa heshima na taadhima kwamba usiwe mtu wa kuyumbayumba hapa na pale. Kama ni kutumikia Mwenyezi Mungu, tumikia Mwenyezi Mungu, sio mambo ya kujiingiza kwenye siasa. Tumepoteza mafadha wengi sana. Hata kule kwetu kuna mmoja ambaye alipoteza maishani mwake, alikuwa anatoka kule Asumbi. Kule Asumbi. Jamaa tulistukia tu kwamba jamaa ameenda. Uona? Tunaomba, tunawashauri mafadha wa Katoliki, tunawashauri tena sana kwamba hamna haja ya kuabstain ati mnakaa bila mabibi. Tunawataka muoe. Kila priest wa Katoliki aweze kuwa na mwanamke, ndio muendelee mfanye vile mnavyotaka. Sio kwamba mnajitenga na kusema kwamba hamtaki kuoa, ilhali kando ya tent mnafanya mambo zingine tofauti ambayo haistahili. Sisi hatutakubali, tunataka kila mmoja aoe, awe na bibi yake. Wanawake ni wengi sana, hata wanawake wanashangaa tena sana jamani. Ukiangalia census ya ambayo ilifanyika 2019, census ilitoa kwamba kila mwanaume wa Jamhuri ya Kenya anafaa awe na wanawake, kila mwanaume awe na wanawake 8. Sasa kama sasa hivi, hebu wewe niambie, sasa hivi mimi na mke wangu mmoja, ni kumaanisha kwamba kuna wanawake 7 ambao wananingojea, ambao wanafaa wawe wangu. Sasa wale mapriest wa kanisa la Katoliki wamekaa bila mabibi na ni wengi tena sana nchi ya Jamhuri ya Kenya. All over the world ni wengi tena sana. Tunataka wanawake wengi, wanawake ambao wako nao, ambao tunao nchini Kenya, waende migomo, wa strike, watafute haki yao kwamba kila priest aweze kufanya nini? Aweze kupata mwanamke. Asante sana.